Hapana. Sasa mi kitu ambacho nimekipenda, wewe ni miongoni mwa mabondia wanne ambao wametajwa duniani sasa hivi kutoka hapa Tanzania na ametajwa kwenye zile renki kabisa za juu, na nakumbuka mapema kama muda sio mrefu ulitoka kupewa zawadi ya gari, lakini zile pesa za mama umezikusanya sana zile.
Ndio. Ndio.
Sasa nikataka kujua sisi Tanzania tumepata mabondia wa aina yako na inawezekana pia ukawa bora na zaidi ya wale, lakini tumekosa ule mwendelezo, mabondia kuwa na muda mrefu wa kuendelea kubakia kwenye ule ubora na kuwa na mapambano ambayo yana hadhi nzuri ambazo zinatubakisha kwenye hizo renki ambazo zinatajwa duniani.
Ndio.
Kwako wewe na management yako mmejipanga vipi kutengeneza huo ubora ambao Watanzania wanautamani kuona kwenye ngumi?
Sasa kwanza nipongeze management yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuendelea kunisimamia vizuri. Ni management ambayo inatambua bondia nje ya ringi anatakiwa ishije na ndani ya ringi anatakiwa awe vipi. Niwapongeze kwa hilo. Na chengine ni management bora, na umeona imenitengeneza toka mwaka 2021 mpaka sasa hivi nimefikia katika rekodi ambao wapo mabondia wa Kongo hawajawahi kufika katika hii rekodi. Kwa hiyo naweza kusema ni bahati tu ambayo nimeipata kuwa na management bora.
Mm.